Asante mpenzi mtazamaji, hicho ni kitambulisho kwamba tumepata kuingia sebuleni. Sebule la kwanza tunaongelea kuhusu uongozi na lugha ya taifa. Nikisema kuhusu uongozi wa taifa, nauliza je, mbona wa viongozi hawaenzi lugha ya taifa? Ndapata kuwa na kiongozi ambaye ni mwalimu katika chuo cha Sita Buruburu. Kwa hivyo mwalimu unamwona, nitakuwa nikimuintroduce kwako. Vile vile niko na mtu ambaye ni kiongozi, lakini kiongozi tu mdogo kiasi, alafu atakuwa kiongozi mkubwa, mwanafunzi kutoka shule ya upili ya Alliance Girls. Hapa hivi ndio watu kama Frank Meja Maina tunafaa kuchukua kalamu na karatasi. Ndaanza kukuintroduce mtu wa kwanza ambaye ni Bi Jessica Mwongeli. Bibi Jessica Mwongeli ni mwanafunzi chuo cha Alliance ama shule ya upili ya Alliance. Karibu.
Asante.
Unaweza wasalimia, uambie wewe ni nani.
Asante.
Mic tulisema ni yako, itumie vile una kila wakati.
Sawa sawa. Jina langu ni Jessica Mwongeli kutoka shule ya upili ya Alliance Girls. Naam, na nimefurahi kuwa hapa siku ya leo. Naam.
Mara yako ya kwanza kuwa studio?
La.
Sawa sawa, tutakuwa tukizungumza zaidi. Vile vile niko naye Mwalimu Wilson. Mwalimu Wilson anafunza katika Sitam Buruburu. Mwalimu, salimia watu angalau wajue uko hapa hivi, waambie wewe ni nani.
Naam. Asante sana. Jina langu ni Wilson Kakai, mwalimu wa Kiswahili na pia mpenzi wa Kiswahili. Na nashukuru sana kwa fursa hii adimu na adhimu ambayo mmenipa siku ya leo ili kuja hapa kuzungumzia maswala ambayo yanahusu lugha yetu takasi ya Kiswahili.
Ukweli kabisa.
Asante sana.
Ukweli kabisa. Umepata nikiambia watazamaji wakati nitaanza kushika pesa zenye ziko na adabu.
Naam. Hakuna siku ambazo utasema ya pesa zimetosha.
Pesa huwezi sema zimetosha, lakini kuna wakati ambao ndakuwa na kuandikia cheki ya milioni 1.
Naam. Ehe.
Hiyo cheki kama haijaandikwa Kiswahili siwezi tia sahihi.
Sawa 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 sawa.
Na mpenzi mtazamaji, ni masuala ya uongozi na lugha ya taifa. Nikisema lugha ya taifa namaanisha Kiswahili. Na Bi Jessica, nitaanza kwako. Masomo ya Kiswahili yakoaje pale katika shule ya upili? Unayafurahia ama ni magumu ama yanaendeleaje?
Naam. Masomo ya Kiswahili katika shule ya upili si kama ya shule ya msingi kwanza. Lakini masomo ya Kiswahili ni ya kufurahiwa kwa kuwa Kiswahili ni lugha yetu ya taifa. Naam, lazima tukienzi Kiswahili. Naam.
Pengine tu niulize, una ndoto gani za ukishamaliza shule, una ndoto za kuwa nini ama unataka kuwa nini after umemaliza shule?
Ningependa kuwa daktari. Daktari. Naam.
Daktari. Frank Meja Maina pia yeye alikuwa anapenda kuwa daktari akiwa chekechea. Akakuja akaingia kidato cha kwanza, akaona biology, akasema mimi nitakuwa muuguzi ama nesi. Nesi mwalimu ni Kiswahili
Naam, nesi ni sawa, ndiye muuguzi, yani msaidizi wa daktari.
au muuguzi? Ukweli kabisa.
Naam.
Akasema anataka kumsaidia daktari.
Kwa sababu labda yeye maswala ya kufunza ya kutibu yalimlemea. Kwa hivyo akaona awe msaidizi wa daktari.
Akimaliza kidato cha nne ndio huyo ashaanza kusema anataka tu kuwa mvumilivu.
Naam.
Anangoja mbivu wale.
Kwa hivyo akaamua chochote kitakachokuja atapambana nacho.
Ukweli. Ukweli. Mwalimu, nauliza
Naam.
ni kufunza hamfunzi Kiswahili vile ambavyo kinafaa, watu wanakichukia, ndio maana wakishakuwa viongozi hawakitumii, ama kunaendaje? Mbona Kiswahili kinakuwa ni jambo ambalo viongozi hawataki kutumia ama hawataki kuongelelea?
Jambo la kwanza nitasema kwamba sidhani kama walimu hawafanyi kazi yao. Walimu wanafunza vizuri sana. Na kila wakati walimu wanawahimiza wanafunzi kuweza kukitumia Kiswahili vizuri. Na ukiangalia hata insha za kitaifa utapigwa na butwaa jinsi wanafunzi wanavyojieleza kwa kuandika, wanavyojieleza vizuri. Lakini linakuwa ni jambo la kusikitisha tukiona ya kwamba viongozi wetu ambao tunawaenzi sana hawawezi zungumza kwa Kiswahili ambacho kinafaa. Na ni jambo ambalo linafaa kuangaliwa kwa undani ili tuweze kujua sababu ya wao kutokitumia Kiswahili ni nini.
Ni gani?
Kwa hivyo mimi maoni yangu ni kwamba Katika mahojiano yoyote ambayo yatafanyika nchini Kenya, tukitafuta viongozi, ni sharti waweze kutumia lugha ngapi?
Mbili.
Lugha mbili. Kwa sababu kulingana na katiba tuna lugha mbili rasmi nchini Kenya.
Kweli.
Na lugha ya kwanza kulingana na katiba, mimi si wakili kwa hivyo siwezi jua ni wapi wapi wapi, lakini
Lakini jukumu lako kujua katiba kama Mkenya.
unajua mawakili wana lugha yao ya kutumia, watakuambia mlango fulani, sijui ibara gani.
Kweli.
Lakini mimi kile najua kwamba lugha ya kwanza rasmi nchini Kenya ni Kiswahili. Alafu inafuatiwa na Kiingereza. Kwa hivyo ni aibu sana kuwa na kiongozi ambaye hawezi zungumza kwa Kiswahili sanifu.
Ukweli kabisa.
Naam.
Nirejee kwako Bi Jessica. Shuleni huwa mnaongea Kiswahili, na kama mnaongea Kiswahili mnaongea siku ngapi? Kuna siku ambazo zimetengwa, hizi ni za kuongea Kiswahili. Sababu ya kukuuliza swali hili ni kwa sababu sio viongozi pekee hawaongei Kiswahili. Watu wengi baada ya kutoka shule mahali ambapo si lazima sasa waongee Kiswahili, hawapendelei kuongelea Kiswahili, na wakiongea kutumia Kiswahili kinakuwa ni kile Kiswahili shagala bagala, wanakinyonga wanakiua. Shuleni mnaongea Kiswahili?
Naam, huwa tunaongea Kiswahili Ijumaa. Ila nadhani kuwa ingeongezewa siku kama mbili hivi kwa kuwa tunasoma siku 5. Naam, tuongezewe angalau siku moja.
Huwa mnaongea Kiswahili Ijumaa, hiyo ni siku ambayo ni rasmi. Hizi siku zingine sita ambazo zimebaki, watu wako na uhuru wa kuzungumza Kiswahili ama lazima waongee Kiingereza?
Naam, watu wana uhuru wa kuzungumza Kiswahili, ila watu wengi huzungumza Kiingereza kwa kuwa hadi nje watu huonea fahari sana Kiingereza. Sijui kwa nini, ila hivyo ndo mambo yalivyo.
Kweli kabisa. Mwalimu, Kiingereza kinahusishwa sana sana na watu ambao wanasema wao wakisema wababe, watu ambao wamesoma, watu ambao wana mali.
Naam. Naam. Naam.
Mbona?
Huo ni ukoloni wa fikra ambao uliletwa na wakoloni na watu wakaamua kubeba ukoloni huo baada ya sisi kupata uhuru wetu mwaka wa 1963. Na hayo ni mambo ambayo yanafaa kubadilishwa, kwa sababu iweje watu kutoka nchi nyingine wakija Kenya wanatamani kujifunza Kiswahili, na sisi hapa nchini tunahusisha Kiingereza na usomi.
Ukweli.
Kwa hivyo hiyo ni aibu kubwa sana. Kila mtu ana uhuru wake wa kuzungumza Kiswahili au Kiingereza. Kwa hivyo ikiwa kiongozi au mtu yeyote anazungumza kwa Kiswahili, tusiseme ya kwamba yeye hajasoma. Kuna watu ambao wamesoma vizuri sana na
Mimi kwanza nimesoma.
Kwa hivyo wewe ni mfano bora hapa.
Nimesoma.
Kwa hivyo
Ukweli, Frank Meja Maina amesoma.
na anazungumza Kiswahili vizuri.
Hapo ndo sijui.
Sawa sawa. Kwa hivyo inaonyesha kwamba sisi nchini Kenya tunafaa kubadilisha mawazo. Tujue ya kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inapendwa kote duniani. Na tumeona hata vyuo vikuu nchi tofauti kama Marekani wameanza kuzungumza Kiswahili na hata wanafunza Kiswahili.
Ukweli. Kuna Waafrika wengi sana ambao wameenda mataifa ya ng'ambo kazi za kufunza Kiswahili.
Kwa hivyo Naam. Bas, kwa hivyo
Ina maana kwamba Kiswahili kinapendwa, ni sisi mawazo yetu ndo tunakataa.
Ndio maana nasema huo ni ukoloni mambo leo. Watu sasa wamebaki katika yale mawazo ya kwamba ukijua Kiingereza ndio umesoma. Hayo mambo tunafaa kuyatupilia mbali na tujue ya kwamba Kiswahili ni lugha yetu kwanza. Kabla ya kukaribisha Kiingereza tulifaa kutilia mkazo lugha yetu. Kwa mfano, acha nikupe mfano.
Ukweli kabisa.
Ukienda nchi ya Uchina hivi sasa, utapata ya kwamba watu wale wanazungumza Kichina sana. Na hawana haja ikiwa wewe unafahamu Kichina ama ufahamu.
Ukweli.
Kwa hivyo ni wewe uwe na mkalimani. Kwa hivyo utapata hata rais wetu akienda kule anatembea na mkalimani.
Lazima aongeleshwe.
Kwa hivyo wakishazungumza lugha yao, alafu sasa mkalimani anaambia rais wetu amesema hivi na hivi na hivi. Na unajua pia mkalimani pia anaweza fanya mambo yake. Tuliona kule Tanzania kuna mkalimani ambaye aliamua kutafsiri mambo ndivyo sivyo.
Mambo yake.
Naam, naam.
Ukweli kabisa. Mpenzi mtazamaji, mimi husema kila wakati ikiwa ni siku ya Alhamisi, ni siku yangu kuhakikisha kwamba Wakenya wanakienzi Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kama vile ambavyo umesema ni lugha yetu ya kwanza. Kiingereza ni kuja tu.
Kiliweza kuja na pengine siku moja kinaweza enda.
Naam.
Ndio maana mpenzi mtazamaji, katika kusoma nomino za leo na kuuliza katika sebule hii, certificate inaitwaje kwa Kiswahili? Vile vile na kuuliza PhD inaitwaje kwa Kiswahili? Sawa, certificate inaitwaje kwa Kiswahili? PhD inaitwaje kwa Kiswahili? Narejea kwako na kuuliza wewe nimesikia ni mtu ambaye unapenda Kiswahili. Ukiwa pale shuleni unafanya nini kuwahimiza wenzako ama ili wenzako wapate kukipenda na kufurahia Kiswahili?
Ili wenzangu waweze kukipenda na kukienzi Kiswahili, kwanza huwa nawahimiza wakati wa kusikiliza na kuongea darasani, jameni tuongeeni. Kwa kuwa hii ni lugha yetu. Naam, tuongee. Na watu wengi katika darasa langu wao huandika vizuri sana. Lakini katika kuzungumza au kujibu maswali utapata wanaongea Kiswahili shagala kama ulivyosema.
Ukweli kabisa.
Naam. Na
Nikuulize swali lingine. Viongozi wengi ambao tuko nao hapa nchini wanakuwa wametoka mashule ambayo yanajulikana kama mashule makubwa makubwa, mashule kama vile Kerugoya Boys High School upande wa Kirinyaga na Alliance upande wa Kiambu. Hawa viongozi hawajui Kiswahili ama hawapendi kukitumia kabisa. Maoni yako kuhusu jambo kama lile ni gani?
Ni jambo la kusikitisha kwanza. Lakini nadhani wanapaswa kusoma au wana hela, wanaweza kuwaita walimu wawafunze au pia kusikiliza vipindi vya Kiswahili au pia kusoma Taifa Leo au naam.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Nakwambia ni mazungumzo ambayo yanaendelea kuwa matamu. Sijui kama mhariri wangu ako na video fulani ambayo nilikuwa naonelea ni vyema tupate kuiguzia kidogo ndio tujue nini chanzo cha mambo kama haya. Iwapo ipo, tafadhali tupate kutazama kwanza kabla sijafika kwako mwalimu.
Naam.
Nini, yeah, what is it called? The 844 people had compulsory Kiswahili, lakini sisi ni kujua tu Kiswahili kwa kuzungumza, kusikia, ndio.
Na ukipata nafasi ya kuwa commissioner na uende huko mashinani, na unajua watu wa mashinani wakati mwingi hawakifahamu Kiingereza,
Ni kweli.
na upate nafasi ya kuelekeza wananchi kufanya uchaguzi wa haki, ni jambo gani ungewaeleza kwa Kiswahili kwa ufupi tu waweze kufanya ndio uchaguzi huwe wa haki kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili kwamba wanatakikana wafanye nini?
Waelekeza kwa njia ya kufanya uchaguzi kwa njia ya haki.
Kwa njia ya haki. Kwa hivyo sasa niko mashinani. Kwanza nitaeleza tuko hapa, sisi ni commission ya IEBC. Sisi ndio tuko na jukumu wa kuendekeza elections. Na sasa tunaelekea upande wa uchaguzi, na tungependa tufanye kazi pamoja sisi kama commission na nyinyi wananchi, ndio tuwe na ile uhusiano mwema. Uhusiano mwema kati yenu kama majirani, kwa sababu kuna watu wako na nini, wako kwa political parties ambayo pengine we uko kwa Jubilee, pengine mwingine ako kwa Wiper, lakini kwa upande wetu IEBC tungependa kwamba mkienda mkikuja kufanya uchaguzi msiwe na ubaguzi, muwe kwamba muwe na oh my goodness.
Oh my goodness. Sisemi kitu, turudi mashinani.
Naam.
Hawa viongozi ndio tunatarajia waje mashinani, watuongeleshe sisi ambao hatukuenda shule, watuongeleshe sisi ambao ni wazee.
Naam.
Je, kuna mahali ilikuwa inasemekana kwamba qualifications za wewe ndio utupe kazi fulani lazima ukuwe unajua lugha za kitaifa.
Naam. Naam.
Maoni yako ni yapi?
Kwa hivyo mwanzo nilifurahia sana mazungumzo hayo.
Kwa sababu inamaanisha kwamba wakati tunachagua viongozi tumetilia maanani sana jambo hilo la kukijua Kiswahili. Kwa sababu viongozi ambao wametelekeza Kiswahili sasa watachujwa na hatutapata fursa ya kupata viongozi ambao hawawezi kuzungumza kwa Kiswahili sanifu. Kwa hivyo ni jambo sasa ambalo viongozi wote wanafaa kutilia maanani ya kwamba ili niweze kuwa kiongozi mzuri lazima niweze kuzungumza kwa Kiswahili.
Kiswahili.
Sielewi ni vipi mtu atasema ya kwamba akienda huko mashinani ataweza kuzungumza na watu na wakati wa mahojiano hawezi kuzungumza kwa Kiswahili.
Utaambiaje watu unataka kuendekeza? Kuendekeza ni kuweka kitu, kutoa, kutupilia mbali. Lakini nikuulize mwalimu,
Kabisa. Naam.
pale shuleni mbali na kufunza, nini ingine mnafanya ili hawa wanafunzi wapate kufurahia lugha ya Kiswahili?
Jambo la kwanza, najua kwamba walimu wengi wameweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaipenda lugha hii kwa njia mbalimbali. Kwanza, walimu wanatumia lugha ya kawaida katika mazungumzo yao. Kwa sababu ukitumia mlipuko wa maneno katika lugha ya Kiswahili, msamiati mzito mzito, wanafunzi wataogopa na watajua kwamba hii lugha ni nzito sana, hii lugha ni ngumu sana, ina msamiati mgumu. Kwa hivyo huwa tunatumia lugha ya kawaida ili mwanafunzi yeyote ambaye hata labda alikuwa na mtazamo hasi kuhusu Kiswahili anaweza kukipenda. Jambo jingine ambalo huwa tunasisitiza ni kwamba kipindi cha kusikiliza na kuongea kinatiliwa mkazo.
Hiki kipindi kigani? Nikidhani sikukiacha. Kinahusu nini?
Katika Kiswahili tuna stadi mbalimbali. Kumbuka ya kwamba tuna kusoma, tuna kuandika na huwezi andika kabla usome.
Kweli.
Alafu kuna kusikiliza na kuongea, kuna sarufi na pia kuna msamiati. Kwa hivyo hicho kipindi cha kusikiliza na kuongea, kwa mfano, inaweza kuwa ni vitendawili. Hapo ndio mwalimu anakuja darasani anasema kitendawili, wanafunzi wanasema tega. Tega ni kutege, mtego wa panya na kadhalika. Alafu anawauliza swali. Kwa mfano anaweza sema huku ng'o, kule ng'o.
kule ng'o,
Alafu anauliza jibu.
Akishindwa na pia Huku ng'o, kule ng'o.
Giza vizuri sana.
Inakuwa ni giza. Mwanafunzi mwerevu huyu. Huyu si kama Frank Meja Maina. Huyu ni mwanafunzi mwerevu kabisa.
Huyo Frank ningependa kumuona sana kwa sababu inaonekana analeta mchecheto wa furaha sana. Kwa hivyo hicho kipindi cha kuzungumza tunazungumza. Ikiwa ni methali, wanafunzi wanaulizana wenyewe kwa wenyewe. Kisha tunaweza kuwa na kipindi cha kusoma. Kipindi cha kusoma kwa mfano ikiwa ni ufahamu, wanafunzi wanasoma kwa sauti. Kila mwanafunzi anasoma kwa sauti. Ili sasa akishasoma hivyo, wakati wa maswali akiulizwa swali anajibu. Na si tu kuulizwa watu walikuwa wangapi anasema wawili. Hapana, anatunga sentensi. Watu katika safari hiyo walikuwa wawili.
Wawili.
Kwa hivyo ikiendelea hivyo wanafunzi wanaweza kujieleza vizuri na mwisho hatutakuwa na matatizo. Kisha tuna katika gwaride. Katika gwaride unapata ya kwamba tuna wanafunzi ambao wanatupasha habari. Wanatupasha habari, ameandika habari yake vizuri, mwalimu amehariri. Alafu anasoma habari ile mbele ya wenzake. Mbele ya wenzake. Kwa hivyo wakati atakapokuwa mtu mzima akienda mahojiano kama yale, hata tutia aibu, hata tutia aibu. Alafu pia katika gwaride tunahakikisha ya kwamba ikiwa ni labda Ijumaa, mara nyingi tupata Jumatatu tunatumia Kiingereza, alafu Ijumaa tunatumia Kiswahili. Hiyo siku ya Ijumaa kila mwalimu ambaye atazungumza gwarideni atatumia lugha ya Kiswahili.
Lazima.
Na jinsi walimu wanavyozungumza, wanafunzi wanaona kumbe hii lugha ni nzuri sana.
Wanafurahia kwa sababu
Hata mwalimu wetu wa Kiingereza anaweza kuzungumza Kiswahili vizuri hivyo. Kwa hivyo wanajua hata sisi tutaweza kuzungumza vizuri sana. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana, hata mashairi. Utapata ya kwamba wanafunzi ambao wanaweza kutunga kugani mashairi vizuri, kukariri mashairi, tunawapa fursa gwarideni ili waweze kuwatumbuiza wenzao kwa lugha hiyo ya Kiswahili.
Hiyo fursa ndio nilikuwa nataka kukuuliza Bi. Nikuulize, kuna hadi michezo ya kuigiza Kuna mashairi na nyimbo. Haya mambo yanawasaidia kufanya Kiswahili chenyu kiwe kitamu.
Naam, yanatusaidia sana.
Unashiriki?
Naam. Naam.
Aha. Na wale ambao hushiriki huwa wanasema fahari ya kushiriki ni gani?
Fahari ya kushiriki kama vile mashairi au kuigiza kwa Kiswahili ni kunoa makali kwanza. Kwa kuwa si vizuri uweze kuandika tu. Kuzungumza pia ni jambo la lazima.
Ukweli kabisa.
Naam.
Pengine wewe ukiwa daktari utakuwa ukiandika dawa kwa Kiingereza,
Kwa Kiswahili.
Naambia huyu mgonjwa wangu anaendesha.
Naam. Atumie vidonge viwili asubuhi, wakati wa chamcha
Atumie vidonge viwili vya tembe wakati wa chamcha,
na wakati wa chajio baada ya kula.
Na inafaa kuwa hivyo, inafaa kuwa hivyo.
Kabisa kabisa.
Inafaa kuwa hivyo, si kuandikiwa hapo hivyo, unaandikiwa vitu inabidi upeleke nyumbani.
Naam.
Ama vitu watu wa kemia ndo wanaweza kusoma pekee.
Huwezi kuwa daktari.
Madaktari wengine wako na tabia ingine ya kufanya fanya hivi tu. Nashindwa kwani ni Frank Meja Maina. Haya. Mwalimu, haya masuala ya kuwapa wanafunzi fursa ya kushiriki michezo ya kuigiza, mambo kama yale na mashairi.
Naam. Naam.
Je, huwa mnawapa wale ambao hawana ufahamu kabisa wa Kiswahili ama lazima ukuwe na ufahamu wa Kiswahili?
La hasha, si lazima mwanafunzi awe na ufahamu ama anakipenda Kiswahili. Kwa hivyo ni kazi ya mwalimu kuwapa wanafunzi wote motisha na kuwasaidia ili waweze kukipenda Kiswahili.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo yule ambaye ana ugumu ni vizuri mara moja au nyingine uweze kumpa fursa ili hata yeye aweze kufurahia kama wenzake. Hata pale darasani kuna wanafunzi ambao utapata ya kwamba wanatatizika katika Kiswahili. Wanafunzi hao unapowapa fursa wanafurahia sana. Wanafurahia sana na unawapa motisha. Baada ya muda unaona ya kwamba wameanza kupenda lugha ile, hata matokeo yao yameanza kuwa bora zaidi, na ukiwapa fursa ya kujibu swali wanajibu maswali vizuri sana. Hapo ndio sasa watu wanaanza kuuliza ni miujiza gani ilifanyika, mtoto wangu hakuwa anaelewa Kiswahili, sasa anapenda Kiswahili. Kwa hivyo hilo ni jukumu hasa la mwalimu kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanapewa fursa inavyostahili. Naam.
Ukweli kabisa. Kwa hivyo ni kuhusu kupeana fursa, mwenzako unampa fursa na kidogo kidogo, kila safari ni hatua, na kila hatua huanza na hatua ya kwanza, ama kila safari huanza na hatua ya kwanza.
Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo wakizoea kufanya vile, basi inamaanisha kwamba watakipenda ama watakifurahia Kiswahili. Niwaibie tu siri.
Naam.
Hapa hivi katika sebule lazima kila mtu akitoka hapa tuhamasishe tufurahie. Kwa hivyo nawapa tu nafasi mjihami na methali. Wewe ni mbili kwanza wewe. Wewe ni mbili. Mpenzi mtazamaji, pia wewe ukiwa pale nyumbani unaweza kuendelea na unaweza kuchangia katika mada yetu ya leo. Tunaongelea kuhusu viongozi na lugha ya taifa. Vile vile mpenzi mtazamaji, niko na nomino 4 ambazo nakuuliza siku ya leo ni gani. Pia hapa sebuleni watakuwa wakitusaidia kujua hizi nomino zinajulikanaje kwa Kiswahili. Nomino ya kwanza nakuuliza certificate inajulikanaje kwa Kiswahili ama inaitwaje kwa Kiswahili? Nomino ya pili nauliza PhD inaitwaje kwa Kiswahili? Kumbuka hivi ni vyeti ambavyo hapo kesho watu watakuwa wakitunukiwa katika chuo kikuu cha Kenyatta ambapo kutakuwa na graduation. Vile vile nauliza kangaroo jina lake la Kiswahili ni gani? Na vile vile nakuuliza stapler inaitwaje kwa Kiswahili? Mami, narejea kwako. Masomo ya Kiswahili kwako yamekuwaje? Mbona wewe unapenda Kiswahili ama nini hukupa motisha kila siku wa kupenda kuongea ama kuzungumza ukitumia lugha ya Kiswahili?
Kinachonipa motisha ni nadhani kuwa ukifanya bidii katika lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili ni rahisi kupita.
Ni kweli.
Naam. Ukifanya mazoezi, lugha ya Kiswahili si ngumu. Na lugha ya Kiswahili tumekuwa tukizungumza tangu chekechea. Naam.
Tukicheza michezo ya chekechea mwalimu, tulikuwa tunatumia Kiswahili nyumbani.
Naam.
Kabisa kabisa.
Lakini pia inalingana na kule ambako.
Kule ambako ulizaliwa.
Kuna watu nasikia kwamba wakiwa chekechea walikuwa wanafunzwa kwa lugha ya mama.
Frank Meja Maina. Mwalimu, nikuulize.
Naam.
Kuna vyama kama vile KNUT.
Naam.
Na idara ya elimu na wizara ya elimu inafanyaje kuhakikisha kwamba kuna shule hapa nchini, hata ingawa nchi ya Kenya ni taifa ambalo liko katika Afrika ya Mashariki ambako Kiswahili ni lazima, kuna mashule ambayo bado wanafunzi hawafunzwi wakitumia lugha ya Kiswahili? Na kuuliza idara ya elimu, vyama vya kama vile KNUT, wizara ya elimu wanafanyaje kuhakikisha kwamba Kiswahili kinasomwa? Kwa sababu nafahamu kwamba kuna shule ambazo hakufunzwi Kiswahili.
Kwa hivyo jambo hilo lilikuwa kitambo. Na wakati tulikuwa na waziri wa elimu ambaye alikuwa anaitwa Matiang'i, alifikia mahali akasema ya kwamba shule zote ziwe ni shule za umma, shule za kibinafsi, shule za kimataifa, lazima ziweze kufunza lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kuanzia hapo shule nyingi hizo za kimataifa hasa ziliweza kujikakamua na kuwaajiri walimu wa Kiswahili, na kufikia sasa zile ambazo hazifunzi zinafaa kuchunguzwa sana na serikali ili kuhakikisha kwamba pia hizo hazibaki nyuma, kwa sababu bora shule hiyo inapatikana nchini Kenya, lazima wanafunzi hao waweze kufunzwa kwa lugha ya Kiswahili na waweze kukielewa vizuri. Naam.
Kwako bado swali la mwisho nauliza, kwa hivyo kufikia sasa katika mitihani ya kitaifa kama vile KCSE na KCPE watu wanafanya Kiswahili kama somo la lazima?
Naam, katika KCPE na KCSE wanafunzi wote Kiswahili wanafanya likiwa ni somo la lazima. Na ningepewa fursa hata vyuo vikuu na vyuo anuwai vyote Somo la Kiswahili lingekuwa ni lazima, ili kila mtu nchini Kenya ajue ya kwamba nikikataa Kiswahili huku chini, mambo yangu ya masomo yameisha hivyo.
wasome Kiswahili.
Kwa hivyo hata vyuo vikuu lazima viweze kufunza Kiswahili.
Daktari mtarajiwa. Ukweli kabisa, asante sana. Daktari mtarajiwa, nipe maoni yako kuhusiana na swala nzima ambalo ama mada ambayo tumekuwa tukizungumzia hapa katika Sebule. Kumbuka baada ya mada hii tutakuwa tukiangalia nomino za siku, alafu tuingie katika kipengee cha kuhamasisha ili watu wafurahie. Nipe maoni yako ya mwisho.
Maoni yangu ya mwisho ni kila mtu aweze kukijua Kiswahili. Si lazima mtu aweze kukua akiongea Kiswahili sanifu au kuongea kama watu wanaotoka Mombasa au Tanzania, si lazima.
Ukweli.
Lakini watu waweze kukijua Kiswahili kwa kuwa Kiswahili ni lugha tamu. Naam.
Kwa sababu wanasema hapa hivyo ni uzoefu. Kwa hivyo si lazima ukuwe wewe ni mpwani ndo uongee Kiswahili. Si lazima utumie Kiswahili sanifu ndo uanze kuongea Kiswahili. Ni hatua. Haya, kabla sijaingia kwenyu kuhusiana na mada yenyewe ambayo tunaongelea nomino za leo, naona kuna Ochieng Omondi. Ochieng Omondi Timon anasema certificate ni cherry. Alalala. Mwingine na pia anasema PhD ni uzamili. Hapo kuna kaukweli kiasi lakini bado Amekaribia.
amekaribia.
Anasema kipindi kizuri. Mwingine anaitwa Kiarie Shiko. Huyu ni mtu pia ambaye amesoma sana. Sana sana.
Kiswahili anakipenda.
Lakini anasema shahada ya PhD inaitwa shahada ya daktari. Shahada ya PhD kwake inakuwa ni shahada ya daktari. Vile vile kuna mwingine, acha niangalie mwingine hapa hivi ambaye ametuma jibu lake. Haya, sioni mwingine. Kuna mwingine anasema Isaac yule mmoja, yeye anasema watching from Kalundu. Yeye bado hajatuambia. Nitaanza kwako. Cheti, karibu nikupe. Certificate.
Certificate ni cheti.
Vyote ni vyeti, vyote ni vyeti. Ikikosa sema tu imekosa, tunasonga mbele.
Imekosa.
Haya, PhD.
Uzamifu. Sina uhakika.
Ukweli ni uzamifu.
Naam.
Uzamifu. Haya, kangaroo.
Ai, jameni.
Kangaroo imekataa. Haya, stapler.
Jameni.
Haya basi, sasa ukirudi shuleni tumekupa kazi ya ziada pale shuleni, unapata kupitia hizi nomino ndo angao upate kuchangamsha wengine pale hivyo, ukiwapa vitu kama hivyo watakuwa wanafurahia kwa sababu Kiswahili ni kitamu.
Nitajua, nitajua.
Mwalimu, naja kwako.
Naam. Naam.
Certificate.
Certificate kwa jumla bado tunatumia neno cheti. Kiwe ni cheti kipi, bado tunatumia tu cheti. Ingawa kama kuna kisawe basi hapo nitafanya utafiti zaidi ama utatusaidia.
Ukweli ni cheti, lakini ndo nimekumbuka pia ulikuwa umesema cheti.
Naam.
Namaanisha ukiwa katika chuo kikuu kuna wale hufanya certificate, kuna wale hufanya diploma.
Naam. Naam.
Hii certificate ina jina, ama hiki cheti ambacho tunaita certificate kwa kimombo kina jina la Kiswahili.
Naam.
Hilo jina ndo nilikuwa natafuta.
Sawa sawa. Kwa hivyo hilo najua Okelo Kevin anatazama ataweza kutusaidia.
Turuke.
Kwa hivyo ningeenda moja kwa moja kwa stapler. Kwa hivyo katika stapler, katika kamusi sanifu bado tunatumia neno stapler, lakini unaandika kwa Kiswahili au kibanio.
Ukweli.
Au kibanio.
Kibanio.
Kangaroo bado tunaweza sema kangaroo. Lakini kama kuna kisawe pia basi kuna wapenzi wa Kiswahili ambao najua watatusaidia.
Kiko wengi by the way wameniambia kuhusu kangaroo, lakini kuna hicho kisawe ambacho ndo natafuta.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, imekuwa ni sabuli ambayo sasa tunaingia kipengee ambacho kila mtu nyumbani anakipendaga.
Sawa sawa.
Huwa tunasema tuhamasishe, tufurahie. Naanza kwako. Methali na maana. Tuhamasishe, tufurahie.
Sawa sawa. Mfuata nyuki hula asali.
Mfuata nyuki. Frank Meja Maina, mfuata nyuki hula asali. Fuata nyuki.
Mfuata nyuki hula asali, sawa. Ina maana kuwa ukitaka kitu kikifuata utakipata. Naam.
Kweli kabisa. Fuata nyuki utapata kupokea asali. Kakangu mwalimu.
Naam.
Tuhamasishe tufurahie.
Asiyesikia la mkuu bila shaka huvunjika guu. Hii inamaanisha nini? Leo tumekuambia ya kwamba lugha ya Kiswahili ni muhimu. Ni muhimu.
Kweli.
Na usipotilia maanani basi utavunjika guu. Kuvunjika guu kwanza utakosa kazi kwa sababu wakati utaenda mahojiano utajibu maswali jinsi nilivyoona dada yetu fulani akijibu maswali,
Ukweli. Utakuwa na shahada zote hadi zile za uzamifu.
Lakini kazi utakosa.
Lakini
Kwa hivyo asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Huvunjika guu.
Ikiwa hujui Kiswahili anza wakati huu, na kama si sasa ni sasa hivi. Naam.
Mpenzi mtazamaji, na kuwa kuntu tena zaidi hapa tunasema shabash, ndio tunapata kukamilisha sebule ya kwanza. Pengine mwalimu unaweza kuarifu mahali ambapo unapatikana tukimalizia, alafu tutakupata kuingia kwa mwanafunzi wetu, pata kuambia mahali ambapo unapatikana.
Naam, mimi nafunza shule ya msingi ya Sita Mburuburu. Ukinihitaji utanipata pale. Pia unaweza wasiliana na kituo hiki ashrafu cha KUTV. Najua wanaweza kukusaidia.
Ukweli tutakusaidia kumpata.
Naam, kwa sababu tumepata ya kwamba hata wale viongozi ambao hawajui Kiswahili tumesema ya kwamba wanaweza watafuta walimu wawasaidie, kwa sababu kutojua si dhambi. Unauliza, ukishauliza utasaidiwa.
Kweli kabisa.
Naam, kwa hivyo tuko tayari kuwasaidia wote ambao hawakielewi Kiswahili.
Ukweli.
Naam.
Karibu niseme hatuwezi kumtafuta mwanafunzi. Ndio nikakumbuka anaweza hitajika kuenda katika mashule mengine apate kuwafunza watu mawili matatu kuhusiana na kupenda au kufurahia lugha ya Kiswahili na mambo kama yule, ama kupeana kuhutubia mikutano ama hadhira tofauti tofauti.
Naam kabisa. Kabisa, kabisa. Ni vizuri sana kwa sababu mwanafunzi kama huyu ambaye anasomea shule nzuri ya Alliance akizungumza na wengine watakuja kufahamu ya kwamba kumbe wanafunzi katika shule ya hadhi kama hiyo pia wanakipenda Kiswahili.
Ukweli.
Naam, na wanafunzi wengine wamekuwa wakipotea njia kwa sababu labda wanadhani ya kwamba Kiswahili ni cha wanafunzi ambao ni wa chini ama cha tabaka la chini. Naam. Kwa hivyo katika mihadhara mbalimbali pia nitahakikisha kwamba atakuwa anaalikwa hapa na pale.
Ukweli.
Naam, hata wanahabari wengine pia unajua wameguswa sana kwa sababu wanazungumza Kiswahili ambacho hakifai.
Ukweli.
Wanahitaji wanafunzi kama hawa kuzungumza na wao ili waweze kubadilisha mienendo yao.
Ukweli. Ukweli.
Naam.
Shabash, basi tuambie unapatikana wapi?
Jessica Mwongeli kutoka shule ya upili ya Alliance Girls. Naam.
Alliance, ukitaka kupata Bi Jessica ingia Alliance. Frank Meja Maina, wewe nenda tu Alliance.
Alafu utapata kumpata. Mpenzi mtazamaji, tumepata kukamilisha sebule hii na tukirejea tutakuwa na sebule nyingine. Kwa sebule hiyo nyingine, sijui kama wewe mzazi uko na mtoto ambaye anataka kujiunga na kidato cha kwanza, ama wewe mwanafunzi unataka kujiunga na kidato cha kwanza, utapata kuangalia jinsi ya kujitayarisha na mambo kama yale. Sebule tunapata kuikamilisha.